Nimesimama hapa Bunge la Mwananchi, inaitwa Mukuru kwa Reuben, Bunge la Wananchi. Kuna mjadala hapa, mi naona wabunge wanaendelea kujadiliana, na mimi kama Mkenya nataka kuchukua hii fursa na mimi kuongea kama Mkenya kuhusiana na mambo ya jana, vile Mheshimiwa Rigathi Gachagua ule wanaita wa Minyo, si ni wa Minyoro, kulingana na mambo ya impeachment yake, iwapo kama court iliamua vizuri, kama iliamua vibaya. Huyu mjamaa namkumbuka vizuri sana wakati wa campaign, ni yule alikuwa anatuambia mambo ya milima, na mimi ile kitu nilikuwa nataka nimwambie akiniona kwa social media, hapa Kenya iko milima mingi sana. Ukienda Western kuna milima, ukienda Nyanza kuna milima, ukienda hapo Ukambani kuna milima, ukienda Maasailand kuna milima. Yeye alikuwa anaona ka kitu kadogo tu watu wakiandamana pale town wakimwaga uchafu, anasema watu wa milima wasiguswe. Ikakuja ikaonekana ya kwamba akiwa kwa serikali, ikakuja ikaonekana ya kwamba huyu mjamaa amependelea mambo ya ukabila sana. Mswada ukapelekwa parliament na mjumbe mmoja kutoka pande ya Kitui anaitwa Mutuse. Wakampeleka parliament wakamuimpeach. Mambo ya impeachment yake ikawa sawa, tukaweka tiki sisi kama Wakenya. Na kwa maoni yale tulikuwa tunaona akiendelea kuongea kuhusu mambo ya ukabila. Hii mambo ya ukabila inaonekana ilianza kitambo. Hata mimi naweza sema Rigathi Gachagua si mtu wa kwanza kuanza mambo ya nini, mambo ya ukabila. Ukabila ilianza na rais wa kwanza alikuwa anaitwa Jomo Kenyatta wakiwa na Jaramogi Oginga Odinga kule State House. Jaramogi Oginga Odinga akienda kukula samaki pale Kisumu, akikuja anapata ndugu yetu huyu Jomo Kenyatta amechukua wa Kikuyu kutoka Nyeri amepeleka mkoa wa Rift Valley kwenda kuwapea mashamba. Jaramogi akikuja kumuuliza kwa nini wamefanya namna hii, wakakosana. So ile kitu mimi nilikuwa naambia Wakenya kulingana na mambo ya jana, mimi nafurahi sana na uamuzi wa koti. Na kuna mjamaa alikuwa ameongea hapa saa hii anatuambia ati hizi koti zote za Kenya hapa ati zitolewe zote. Nataka kumhakikishia nimwambie ya kwamba wewe ni Mkenya mmoja. Parliament ndio iko na nguvu ya kutoa koti zote, Supreme Court na hizi zingine. Wewe hauna nguvu, wewe hauna chochote, wewe hakuna kitu chochote unaweza ambia Wakenya ati serikali dismantle sisi koti ziko hapa Kenya, ati zinarudi kesi mbaya. Kama unaona inarudiwa mbaya, enda tafuta nchi yako. Hii Kenya ni ya Wakenya wote, hiyo maneno ndio tunakataa. Tuwache mambo ya ukabila. Vile huyu mjamaa Rigathi Gachagua alikuwa na mambo ya ukabila, anatuimbia mambo ya milima kutoka asubuhi mpaka jioni. Anafikiria Wakenya wote sisi ni watu wajinga. Lakini ngoja nimkumbusha, hata akienda, nimesikia amesema ati anaenda kupumzika kwako huko Mathira. Ataenda kupumzika 45 days. And upumzike, na ukienda uendange kabisa. Sisi hatutaki kukuona wewe. Nyinyi ndio mnaletanga ukabila katika nchi yetu hapa. Sisi tunaanza kuchukiana na kabila zingine. Na hiyo sio Kenya tunataka. Sisi wa Kenya tunataka tukae na kabila zote. Tunataka tukae na Wakisii, tunataka tukae na Wakamba, tunataka tukae na watu wa kutoka Nyanza na wengine wa Western. Lakini unaona mtu anawacha hiyo chukumo, analeta mambo ya ukabila hapa nchi yetu. Sisi hatutaki. Hata Waluhya ni watu, hata Wajaluo ni watu, hata Waria ni watu. Hiyo ndio Kenya tunahitaji. Sisi hatutaki Kenya ya ukabila hapa, mtu anapewa kazi, anaambiwa fanya hii kazi, alafu anaanza kutuletea mambo ya ukabila hapa Kenya. Hiyo haimo, hiyo hatutakubali, hiyo hakuna siku tutaruhusu vitu za upuzi kama hiyo. Hiyo Rigathi Gachagua alikuwa anatuambia. Kwa hivyo Rigathi Gachagua, mimi nakuambia uende Mathira, uende ukalime waru, uletee Wakenya hapa Nairobi sisi tukule. Uende ukalime.